Na watu wa Yanga hawatamuelewa msimu huu. Huwezi ukabadilisha kocha watatu kwa msimu mmoja, yaani mechi 18 makocha watatu. Kwa hiyo kama Simba hawatachukua ubingwa huu mbele ya Yanga hii iliyobadilisha makocha, nitaona ni Simba ya hovyo kwa hii kutokea. Yaani wana kila kitu uwanjani, wana kocha mzuri ambaye hana profile kubwa, ni kocha ambaye ametoka Maritzburg ya pale Afrika Kusini kama kocha mkuu, baadaye anaenda Orlando Pirates kama kocha msaidizi, anatoka pale Fadlu Davids anaenda Raja Casablanca kama kocha msaidizi, anakuja hapa sasa hivi anapewa timu ya vijana, asilimia kubwa, asilimia 80 hadi 90 ya wachezaji wa Simba ni vijana. Anapewa project isiyokuwa na pressure. Sisi tunakuambia tutengezee timu. Kocha amekaribishwa bila pressure kwamba we don't need trophies here. Yaani tunataka ujengee timu yetu. Ukishajenga timu baba, tutaanza kutafuta makombe atakuja. Kwa hiyo kocha wamemjenga kisaikolojia. Kocha amekuja, amekaa na wachezaji wake vizuri, anafanya rotation. Kila mchezaji wa Simba anapata nafasi. Leo hii wachezaji wa Simba ambao hawajacheza ni Hussein Kazi ndio haumuoni akicheza, Okejepha, Karaboue leo umemwona amecheza, sijui unaelewa, Omari Omari naye pia ameshagusa uwanjani. Kwa hiyo ni kocha fulani ambaye amewapa Simba wigo mpana wachezaji wake kwamba atakayeanza kwenye first 11 sio bora kuliko yule aliyoko sub. Aliyoko sub ana uwezo sana aliyoko kwenye first 11. Hicho ndicho ambacho kinafanya wachezaji wa Simba waenjoy kucheza mpira. Kwa hiyo kama itatokea msimu huu wakashindwa kuchukua ubingwa, itakuwa ni Simba ambayo ni ya ovyo. Of course wanajenga timu wao wanasema, lakini hapo hapo ndani wana uwezo wa kuchukua ubingwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wachezaji walionao wana uchu. Kila mchezaji aliyoko pale leo anatamani profile yake ikue kupitia Simba, anatamani mimi nichukue ubingwa nikiwa ndani ya Simba, na anajua kwamba nikichukua ubingwa mimi jina langu linapaa kwenye transfer market value na thamani inakuwa kubwa. Na mfano mdogo leo hii tunaona Simba hata msimu haujaisha, msimu ndio kwanza, raundi ya pili, duru la pili, sijui unaelewa, lakini wachezaji wa Simba ambao wametakiwa sokoni ni wengi sana leo, wengi, yes, kuliko Yanga. Leo nenda Teba Warabuni kule wanamtaka kwa bilioni 2.5, Simba amekataa. Ametajwa Eden Balua bilioni 1.5, Simba amekataa. Ametajwa Kibu Dennis kwenda Mamelodi na kule Amazulu, Simba amekataa. Katajwa Fadlu Davids kwenda FAR Rabat, Simba amegomea. Leo imetuma ofa kubwa sana kwa Fabrice Luamba Ngoma na Al Ittihad Tripoli ya Libya. Hao wote wanatakiwa kipindi hiki ambapo timu inajengwa. Kwa hiyo ile kujenga timu kwa Simba ni kuondoa pressure kwa kocha na kwa mashabiki wa Simba kwamba tusipochukua ubingwa asitokee mtu wa kulaumu Simba, lakini pale pale Simba wanaweza wakachukua ubingwa. Kwa nini? Kwa sababu we imagine timu inajengwa alafu watu wachezaji wanahitajika. Yanga wametakiwa kuanza kwa wachezaji wangapi? Aziz Ki pamoja na Clement Mzize na nani mwingine?
Nisikie bado.
Nani mwingine? Kwa hiyo utaona kwamba Simba wachezaji wao ndio wanatakiwa maeneo mengi. Kwa nini? Performance na quality zao ziko juu sana. Kwangu, kwa namna ambavyo Yanga amebadilisha makocha, uweze kubadilisha makocha kama daladala Mbagala, yani wewe unapanda unarukia daladala kwa dirishani kama watu wa daladala za Kamshange, haiwezekani. Yani leo umeanza na Gamondi,
Mara kesho
eti unamwacha Gamondi amefungwa mechi mbili. Haya, leta Sead Ramovic, kocha ambaye hana profile, ametoka kule TS Galaxy, timu ambayo ilikuwa inakaribia kushuka, wakampa tu nafasi, wakainua CV yake, leo ameenda zake kule Belouizdad. Sasa leo wamemleta Miloud, wamempaki pale Singida Black Stars, wameenda kumvuta Miloud. Sasa Miloud ameingia pale kaja kwa apply system yake ya kufunga magoli mengi, anasema anataka 4-3 3-2, Miloud system 2-1 system hamna.
Kwa mdomo. Tumeiona jana.
Yaani of course system yake imekufa kifo cha kawaida kwa sababu hakuna namna yoyote. Jana Yanga wamecheza mpira, wale JKT walikuwa wanafungika. Sasa mtoto mmoja tu kawasumbua. Jamaa mmoja anaitwa Wilson Nangu. Yaani Nangu kakaa na watu watatu. Kamaliza Dube, kamaliza Mzize, kamaliza Chama, kaenda kuhangaika na Aucho. Mchezaji huyu. Sasa Yanga Miloud gani? Yanga Miloud gani? Miloud lazima akae chini atulize akili kwamba jamani, yule Ramovic alikuwa anashinda nyingi, ilikuwaje? Yule Molini yule siku akimwachia Molini simu ile timu. Molini ndo anza akawasumbua hata Simba mfano kwenye dabi ikatokea labda Miloud akasema na Mwalini, hii dabi bwana, mimi naomba nikae benchi, hebu simama pale. Yule Molini akapaki.
David Pasco, Elie Mpanzu mechi yake ya kwanza anafunga goli lake la kwanza, pengine kwa haraka haraka ile Molina kumrudishia confidence aina gani?
Mchezaji kwanza kufunga ndio kuna kurejeshea confidence. Kufunga kuna kurejeshea confidence, sababu ukishafunga inakufanya mchezaji feel comfortable kucheza kwenye timu kubwa kama Simba. Inakufanya mchezaji ulale usingizi ukiwa na raha, hata ukienda uwanjani kwamba una uwezo wa kufunga magoli mengi sana. Kwa Elie Mpanzu kufunga magoli to me naona ni kitu cha maana sana kwa sababu ina raise confidence yake.
Inamfanya sasa aanze kuonyesha makali yake. Watu wengi walikuwa wanamjaji. Mimi nashangaa watu wengi hawajui mpira. Yaani sasa hivi kila mtu anajifanya na yeye anaongea mpira tu.
Watu wote wanazungumza mpira.
Yaani mtu anaibuka tu kwa watu wakulima korosho, anaona korosho ilipi, anakimbia kuchambua mpira. Brother, winga unamtafsiri vipi? Sio lazima afunge. Oh, hafungi magoli. Oh, oya. Lakini kazi yake uwanjani unaiona. Leo Elie Mpanzu amefanya safu ya ushambuliaji ya Simba iwe busy kila wakati. Yaani wachezaji wa Simba wawe wako active sana. Nafasi ambazo zinakuwa wazi, Elie Mpanzu kibisa wala anafanya kazi yake vizuri sana. Kwa hiyo kwangu kafunga leo goli, inamuongezea confidence na ataanza kufunga zaidi. Utaanza kuona namna ambavyo sasa wanafunga magoli Simba kupitia kwa Elie Mpanzu kibisa wala, na amefanya Simba waendelee kushine kwa sababu ana kasi, anajua ku anticipate, anarudi chini, anachukua mipira, anapora mipira. Ni kama vile Phil Foden wa Manchester City.
Mpanzu friji bovu.
Mpanzu ni kama Phil Foden wa Manchester City.
Ladack Chasambi kwa namna Africans wakawa wameumia zaidi kuliko Tanzania Prisons.
Sigaro natafuta. Sasa lengo lako kuuliza swali iweje hapo? Yanga anaingiaje hapo?
Kulingana na promotion ambayo alimfanyia Ladack Chasambi Young Africans.
Yanga sio kuumia kwa Chasambi, Yanga wameumia hata jana. Yaani katika timu ambayo inateseka sasa hivi mafanikio ya Simba ni Yanga Afrika. Yaani Yanga wakilala wanamwaza Simba. Yaani katika failure kwenye maisha, katika failure ni ile kwamba unamwazia mtu. Yaani mtu akifanikiwa wewe unaumia. Sasa Chasambi, Yanga wamehangaika na Chasambi, wameshindwa kuandaa mechi yao. Chasambi, Chasambi, Chasambi wanaenda wanashindwa kupata matokeo dhidi ya JKT Tanzania. Leo Simba wanampa Chasambi heshima kwamba ndio mgeni rasmi wa mechi. Chasambi anaenda anafunga goli kali sana na anaupiga mpira mwingi na kocha amtoi, anakoma naye uwanjani. Kwa hiyo utaona kwamba ni namna gani ambavyo Simba wao hawaendeshi na propaganda kwa sasa. Yaani uongozi thabiti ni ule ambao unakubali kusimama kwenye misingi yake. Uongozi thabiti ni ule ambao haukubali kuingia kwenye propaganda. Uongozi wa Simba umekataa kuingia kwenye propaganda. Na mimi nampongeza sana mzee wangu Azim Dewji, mfadhili wa zamani wa Simba. Yeye aliita press conference akawaambia Simba, acheni kuingia kwenye mtego wa Yanga. Yanga wao ndo wanasababisha ninyi muingie kwenye mtego kumchukia mchezaji Chasambi. Chasambi ni mchezaji mdogo ambaye kama Yanga wao wanamtukana na mdhihaki, ninyi mpongezeni. Ninyi mnapaswa kumchukua yule mtoto na kumkumbatia. Leo unaona yale maneno aliyoongea mzee Azim Dewji kwamba huyu mchezaji hata alienda kuongea na kocha wa Simba, bwana Azim anamwambia kocha, huyu mchezaji ni mkubwa. Kocha anasema yes, ataendelea kumpanga, ataendelea kumpa nafasi. Amempa nafasi, umeona leo kazi ambayo ameifanya uwanjani na inaonyesha dhahiri kwamba mchezaji Chasambi amerejesha confidence yake sasa, na utaanza kuona makali yake. Na ili ukue siku zote lazima ukubali kukosea, na mbaya zaidi ni kukosea dakika za mwisho, ila amekosea mapema sana, anaenda kurekebisha makosa kwa